Hifadhi ya pori la akiba la Mkungunero lililopo wilayani Kondoa mkoani Dodoma imefanyiwa maboresho mbalimbali kupitia fedha za mpango wa kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona.
Hayo yamesemwa na afisa utalii ndugu Wilfred Kilonzo wakati Dodoma Media ilipotembelea hifadhi hii. Amesema umeboresha kupitia fedha za Uviko zilizotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kama management kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, ambapo kwa uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tulifanikiwa kupata fedha za Uviko ambazo tumeboresha miundombinu ikiwa pamoja na barabara, geti pamoja na mandhari nzuri ya pikniki kama mnavyoiona. Na bado kama pori tunaendelea kuboresha miundombinu ambapo mgeni atakapotembelea ndani ya pori la akiba Mkungunero, baada ya kutembea umbali mrefu kuona vivutio, hii ni sehemu ambayo anaweza akakaa akapata chakula chake ambacho amekibeba kama lunch box, na wakati huo huo anaangalia mandhari nzuri ya uoto wa asili ambao unaonekana vizuri na makundi ya wanyama wengi ambao wanatembelea maeneo haya ya kulisha. Na pia akiwa eneo hili anaweza akaona eneo la kwa umbali zaidi ambapo anaweza akaona milima ya Irangi Escarpment, anaweza akaona milima ya Babati na pamoja na mlima Hanang pamoja na mbuga ya eneo la bonde la mto Mkungunero.
Aidha, ndugu Kilonzo ameongeza kuwa vivutio vinavyopatikana katika pori la akiba Mkungunero ni vya pekee kabisa.
Ndani ya pori la akiba Mkungunero utapata nafasi ya kuona tandala mkubwa na tandala mdogo, kitu ambacho huwezi ukakiona katika mapori mengine yoyote.
Katika kipindi cha mwaka 2022, serikali imetoa fedha maarufu kama fedha za Uviko, zimesaidia ujenzi katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, elimu na sekta ya utalii. Kutoka wilayani Kondoa, Niza Mafita, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.